Ehe, umesema kuna kitu unataka kuzungumza na mimi? Kuwa huru na kusikiliza binti yangu.
Ndiyo baba, unamjua Kibiriti? Yule tumependana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo imefika hatua amesema kwamba anataka kunioa.
Aa, unamzungumzia yule Kibiriti mwenye ndevu mbili, yule mwenye upara? Yule siwezi kuruhusu akuoe.
Baba, lakini usichokijua ni kwamba mimi na yule kaka tumependana kwa muda mrefu sana. Hivyo basi ananipenda kutoka moyoni mwake. Iweje tena leo nikataze nisiolewe naye?
Nisikilize binti yangu, sio kwamba sipendi maendeleo yako, lakini usichokijua ni kwamba Kibiriti yule ni mtoto wangu mimi, nimemzaa mwenyewe. Kiufupi ni kwamba yule Kibiriti ni ndugu yako wa damu, hivyo basi huwezi kuolewa naye.
Habari binti yangu. Leo mbona kama una huzuni sana? Yaani mama we acha tu. Kibiriti nimependana naye kwa muda mrefu sana. Ila leo baba yangu kanikataza nisiolewe naye. Baba yako amekukataza kwa sababu zipi? Wakati wewe mwenyewe umeridhia kuolewa na Kibiriti. Ameniambia kwamba Kibiriti ni mtoto wake. Hivyo basi siwezi kuolewa na ndugu yangu wa damu. Mwanangu, kumbe kesi yenyewe ndo hiyo. Wewe unalazimika kuolewa na yule kijana. Mama, itawezekana vipi wakati yule mwanaume ni ndugu yangu? Ni kwa sababu hata huyo mwanaume mwenyewe unayemwona hapa sio baba yako.